Uhali gani mtazamaji wa Fords Media? Siku hii ya leo nitakusimulia masimulizi mafupi ya asili ya Valentine's Day. Hadithi ya sikukuu ya Valentine inaanza katika taifa la Roma, kipindi cha dola ya Roma, chini ya utawala wa Kaisari wa pili aliyeitwa Kaisari Claudius wa pili. Huo ni mtasari mfupi wa sikukuu ya Valentine. Tuangalie maana ya sikukuu ya Valentine's. Maana ya Valentine's Day ni sikukuu ya wapendanao. Ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka. Hii ni Valentine's Day. Valentine Day ni sikukuu ambayo husherekewa ulimwenguni kote, ambapo makamanda wa jeshi, maafisa wa serikali na wanasiasa, watu maarufu bila kusahau mimi na wewe, husherekea siku hiyo na wale tuwapendao. Historia ya Valentine Day imeanza mnamo karne ya 3 huko Roma, ambapo kulikuwa na Mtakatifu Valentine ambaye akaja kuheshimiwa sana kama mtakatifu hasa tarehe 14 ya mwezi wa pili kila mwaka tangia kupita kwa karne ya 3 na nyingine nyingi hadi kufikia leo. Hadithi zinazoelezea historia hiyo ziko nyingi mno, lakini leo nitakuletea kisa kimoja ambacho kimeelezewa na mtandao wa history.com na kuipa mashiko makubwa hadithi hiyo. Mtandao huo umeelezea kuwa kiongozi au Kaisari wa kipindi hicho alikuwa anaitwa Kaisari Claudius wa pili, ambaye aliweka sheria kwa maaskari wote kutooa wala kufunga ndoa, kwani aliamini askari mkakamavu ni yule asiyooa wala kufunga ndoa na wala kuwa na familia, yaani nazungumzia kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari wake wote ambao walikuwa ni makamanda wa vita waliokuwa wakishiriki katika vita mbalimbali kipindi cha expansionism policy in Europe. Valentine alipinga sheria hiyo, hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme au Kaisari Claudius wa pili alipopata habari hizi, aliamuru Valentines akamatwe na anyongwe. Nadhani utajiuliza ilikuwaje Padri Valentine au Mtakatifu Valentine aligundulika kuwa anafungisha ndoa kwa siri. Ngoja nikurudishe katika maisha ya kawaida. Kama ilivyo maisha ya Watanzania, hakuna maisha bila umbea, ushushushu na ushirawadu. Kipindi hicho kulikuwa na kamati za wambea ambao walichukua taarifa za Padri Valentines na kuzipeleka moja kwa moja kwa mfalme au Kaisari Claudius wa pili. Naye hakusita pale tu alipopata taarifa hizo, akaamuru Mtakatifu Valentines akamatwe na anyongwe. Historia inaendelea na inafika sehemu ambapo inatuonyesha kwamba Padri Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti yake aliyokuja kumsalimia gerezani, kipindi ambacho Mtakatifu Valentine alikuwa akisubiri adhabu yake ya kifo ifike, ambapo aliandika barua iliyohamasisha muungano, upendo na mapenzi ya dhati kwa kila mtu. Mwisho wa barua hiyo alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentine wako. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Mtakatifu Valentine aliyahitimisha pale ambapo aliandika waraka kwa binti yake mpendwa uliohamasisha upendo kwa kila mtu, na alihitimisha kwa kusema, kutoka kwa Valentine wako. Hii ina maana Katika hali na maisha ya kawaida kwa Watanzania, kama tulivyozoea, ukiandika barua ya kirafiki basi utamalizia kwa kusema wako mpendwa. Basi Valentines alimaliza na kusema kutoka kwa Valentine wako, ikimaanisha kutoka kwa wako mpendwa. Tuendelee na hadithi yetu. Toka hapo Valentines anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa karibia duniani kote. Hiyo ni historia ya Valentines na Mtakatifu Valentines na jinsi alivyopambana na kuwafia makamanda wa Kaisari Claudius wa pili. Twende tuangalie kuenea kwa Valentines duniani. Kwa Kirumi ni siku ya kumbukumbu, yani Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum, maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu na kusherehekea kama sikukuu ya wapendanao, kinyume cha dhamira ya Mtakatifu Valentine ambaye aliwafia mamia ya askari wapambanaji wa Mtakatifu Claudius wa pili, yaani Kaisari na mfalme wa pili wa kule Roma, ambapo aliwafia mamia ya makamanda wake ili waruhusiwe kuoa na kuolewa. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Warumi waliamini vijana wangeoa au kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada tu, kitu ambacho kanisa lilikuwa linapinga vikali chini ya Mtakatifu Valentines. Padri Valentines ambaye alikuwa Roma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila ndoa, kwani ni dhambi na kitu kisichokubalika mbele ya Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye maktaba kombe, yaani mahandaki chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Moja kwa moja tunamwangalia Kaisari wa pili, Kaisari Claudius wa Roma. Baada ya watu kulifichua siri hiyo, Padri Valentines alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa. Wakristo wakaweka siku hiyo kumkumbuka Padri Valentine kama mfia dini sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Hawa ni makamanda wa vita ambao walikuwa chini ya Kaisari Claudius wa pili. Na hii siku ambayo iliwekwa kumbukumbu na Wakristo inaitwa Valentine's Day ya tarehe 14 mwezi wa pili ya kila mwaka. Sikukuu ikaenea makanisa ya nchi za magharibi na hata duniani ambako wana makanisa wanamkumbuka Mtakatifu Valentine. Baadaye ikapokelewa na watu wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentines kama mtetezi wa ndoa aliyetetea makamanda wa vita waoe na kuolewa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasio wana kanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao, hata kwa wasio wanandoa, bali mradi tu wanapendana, kitu ambacho ni kinyume na malengo ya mfia dini Padri Valentine Taka vijana wafunge ndoa. Mtazamaji wa Fords Media, hiyo ilikuwa ni historia fupi ya Valentines na maisha halisi ya Mtakatifu Valentines na sikukuu yake ya Valentine's Day. Nikukumbushe tu, sikukuu ya Valentine ni siku ya kuonyesha upendo na watu wote unaowapenda. Baba yako, mama yako anaweza akawa Valentine wako, kama waraka ulioandikwa na Mtakatifu Valentines kwa binti yake. Naam, huo ni mwisho wa makala na masimulizi mafupi haya yaliyoletwa na Fort News kupitia Fords Media yaliyoelezea sikukuu ya Valentines. Nikukumbushe tu, kumbuka kusubscribe at Victor Fords Media kama channel yetu ya YouTube, na usisahau kutufuatilia katika channel zetu nyingine ikiwemo Instagram at Victor Ford na YouTube at Victor Ford. Asante.